Hatimaye Harmonize ameonekana ni kama mtoto mdogo tu kwa Rayvanny, na moja kati ya kitu ambacho kimeweza kusababisha mambo yote haya yakatokea ni masuala ya huko kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube. YouTube ni sehemu pekee ambayo watu wengi wamekuwa wakipima ukuaji na ukubwa wa msanii wao, na kiukweli moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kumfanya Diamond Platnumz aonekane mkubwa ni kutokana na namba ambayo anaipata huko kwenye YouTube. Tumeona tu hivi karibuni baada ya kuachia nyimbo yake ambayo ameweza kuwashirikisha baadhi ya wasanii kutoka Afrika Kusini, imeweza kufanya vizuri. Kabla ya masaa 24 Diamond Platnumz tayari alikuwa ameshafikisha zaidi ya views milioni 1, na ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi sana wakaendelea kumpongeza Diamond Platnumz kwa hiko ambacho ameweza kukifanikisha. Sasa hiki ambacho kimemtokea Harmonize kinazidi kuwaumiza sana mashabiki wa Harmonize Konde Boy kutokana na jinsi ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakizungumza. Nataka tu nikwambie kwa sasa Harmonize ameonekana ni mtoto mdogo kwa Rayvanny, na wengi wamezungumza hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya numbers. Numbers ni nini? Namba ni nini? YouTube ni nini? Kwa wasanii mara nyingi wamekuwa wakitumia platform ya YouTube ili kuweza kuposti maudhui yao, ikiwepo nyimbo zao ambazo wanakuwa wanazifanya, na kiukweli zinakuwa zinawafanya wanajulikana kwa kasi zaidi, na tumeona hilo pia. Diamond Platnumz ameendelea kufanya wanamuziki wengi sana watamani kuvunja rekodi na kutamani kuingia kwenye rekodi ambazo amekuwa akiziweka yeye, kama kufikisha views zaidi ya milioni 1 kabla ya masaa 24, na yeye ameweza kuivunja rekodi kwa kuingiza views zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 13. Pongezi kwake, makofi kidogo kwa yeye ambaye unamkubali Diamond Platnumz. Turudi kwenye point ambayo imetufanya sisi tukutane hapa. Tunafahamu hivi karibuni Rayvanny amekuwa akihusishwa na mambo mbalimbali, na trending ya Rayvanny imeweza kumfanya akapata subscribers wengi sana kwenye platform yake ya YouTube, na hiko ndio kitu pekee ambacho kimeweza kufanya Harmonize akaonekana ni kama mtoto mdogo tu. Sasa basi turudi kwa umakini zaidi, unisikilize hapa. Rayvanny ameweza kufikisha subscribers zaidi ya milioni 3. Wow, makofi kwake kwa wewe ambaye ni shabiki yake. Rayvanny ameweza kumpiga gepu kubwa sana Harmonize Konde Boy kutoka Konde Gang, kwa sababu ukipita kwenye YouTube ya Harmonize, Harmonize ana zaidi ya views milioni 2.6. Unaweza ukapiga mahesabu hapo chini ukaniambia Rayvanny anamzidi Harmonize subscribers wangapi? Na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa wakiangalia namba za wasanii wao, hususan hawa ambao wanakuwa wakifanya vizuri sana. Tunapomzungumzia Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, unaelewa ni wasanii ambao wamekuwa wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Turudi kidogo kwa Alikiba. Alikiba ni mmoja kati ya msanii ambaye wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ni msanii ambaye amelala, hafanyi vizuri, unaelewa. Ni msanii ambaye hajachangamka na ni msanii ambaye anafanya kazi kwa kujisikia. Inaweza ikawa ni kweli kwa upande mmoja ama mwingine, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa Alikiba baada ya kutoa back to back ndo ameweza kufikisha subscribers milioni 1 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Na ni msanii ambaye ni mkubwa sana, msanii ambaye Watanzania wengi sana wamekuwa wakimtizama kwa juhudi zake na kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi. Hapa tunazungumza kwa ukweli na uhakika. Leo zimesambaa picha za Harmonize ambaye naye pia ameonekana akishuti video yake ile ambayo imesambaa sana, ile ambayo imeweza kuwafanya watu wengi sana wakaenjoy kile ambacho anakifanya. Of course tunaelewa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Harmonize, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anatoa back to back, anafanya kazi nzuri sana. Tumeona Mandakiwe, moja kati ya nyimbo ambayo ama piano fulani hivi ambayo kila mmoja nafikiri ameenjoy, na ni moja kati ya amapiano ambayo imekuwa ikishindanishwa sana na ile ambayo ameweza kuiachia Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama hiyo. Ni moja kati ya mapiano ambayo imekuwa ikishindanishwa sana. Hapa tuna amapiano ya Mandakiwe, lakini huku tuna hiyo ya Diamond Platnumz. Sasa Harmonize naye pia ameingia location na tunaona mapicha yameanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Swali limekuwa ni moja tu, ni kweli Harmonize anaweza akaivunja rekodi ambayo ameweka Diamond Platnumz usiku wa jana baada ya kufikisha views zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 13? Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa popular sana na watu wengi sana wameweza kuenjoy kile ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz Simba kutoka WCB Wasafi, na ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akizungumzwa sana. Diamond Platnumz ameweka rekodi na Harmonize ameonekana kuingia location kwa kufanya hiyo video. Sasa je, swali linabaki hapo hapo, ataweza kuipiku Hiyo rekodi ambayo ameweza kuiweka Diamond Platnumz. Wow, tusubiri kwa hamu na kila mmoja amekuwa akisubiri kwa hamu video ya Harmonize ambayo inashutiwa na inapikwa kwa engo tofauti tofauti. Lakini swali lingine limekuwa ni kubwa sana, ni kwa nini Harmonize ameacha kufanya kazi na Hanscana? Sio ameacha kufanya kazi, ila amepunguza kufanya kazi na Hanscana. Hatuelewi kuna kitu gani ambacho hapo katikati kimetokea, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kwa sasa ni vuta ni kuvute za hawa washikaji, yani Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Anyway, tuachane na hayo masuala kwa sababu wanaelewa ni kitu gani ambacho wanakifanya, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Hanscana aliwahi kufunguka na kusema kwamba yeye anafanya kazi. Kwa hiyo kama kuna msanii yoyote yule ambaye anatamani kufanya naye kazi, basi atamtafuta na kufanya naye kazi. So tunategemea kuona makubwa zaidi kwa sababu Hanscana ameendelea kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia Hanscana aliwahi kufunguka na kusema kwamba anatamani sana kufanya kazi na Diamond Platnumz na hawezi kukataa kufanya kazi na Diamond Platnumz ikiwa tu kuna hela itawekwa mezani na makubaliano mengine yataendelea. So ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kizuri sana kwa kuona video ya hiyo imeweza kushutiwa na Hanscana na sio director Kenny kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakizoea kuona hiyo kitu. Sasa tuambie hapo chini kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa Rayvanny kuweza kumnyoosha Harmonize kwa subscribers hao ambao Rayvanny ameweza kuwapata subscribers zaidi ya milioni 3 na amekamilisha hiko. Kwa hiyo Harmonize ameonekana pia yuko chini ya Rayvanny na Rayvanny ameshikilia namba ya Harmonize kwa wakati fulani, ingawa tunasema kwamba kwa level ambazo yuko Harmonize ni kubwa zaidi ya zile ambazo yuko Rayvanny. Hizo ni takwimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiongelewa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana. So hilo ndo swala ambalo limewafanya watu wengi sana wakasema Rayvanny ameweza kumwadabisha Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba endelea kubaki na sisi hapa kwa kusubscribe, kwa sababu utaendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.